Hata huenda 2027 hatutapiga kura. Hiyo ndio mimi najua. Lazima tutatue mambo ya IEBC kwa sababu hii kitu ya IEBC imekuwa kwa muda. Unakumbuka 20, 2017, yule mama ambaye alikuwa anaitwa Akombe alikimbia akaenda nje, ndiye akasema ya kwamba kura imekuwa mbaya. Angalia 2022 hawa Ezra Chiloba nani Cherera 4 au amejitenga wakasema hiyo matokeo ya Chebukati ni mbaya, lakini Chebukati na timu ya watu watatu wakasema ni mzuri. So sisi tunataka IEBC lazima ifanyiwe reform. Kura ya president itangazwe mahali kwa constituency, imaliziwe hapo. Mambo ya kusema ati inakuja Nairobi kwa tallying center, hiyo hatutaki kusikia hata dakika moja. Hiyo sisi hatutaki kusikia. Kura itangaziwe kwa constituency. Kama Raila Odinga amepata 100,000 kwa hiyo constituency, watangaza Raila amepata 100,000, maagent wa Raila wakuwe na hiyo hesabu, na mwenye pia amesimama kuwe na hiyo hesabu, na iishie hapo. Mambo ya kusema ati makaratasi inawekwa kwa pepa, ati sijui form 34, sijui form 34B, sijui form 34C, hiyo ni upumbavu. Sisi hatutaki kuona. Na kama hawataki mambo ya IEBC, reform ya IEBC, hakuna kura. Hakuna kura itapigwa hii Kenya. Kama ni Kenya ni hii, tutakuwa tunaamka tunachagua viongozi. IEBC inatuletea wanasiasa. Sisi tumesema enough is enough. Wananchi wanalia. Nimekuwa Western, nimekuwa Mombasa. Venye watu Western wanalia, ndio Mombasa wanalia. Nimekuwa pale Eldoret, nimetembea hapo kidogo kidogo chini ya maji. Hata mimi nimekuwa huko mchana, niko na rafiki yangu mkubwa sana huko, amenihost huko, nikaenda huko. Hata kuna vitabu nataka nipeleke Uasin Gishu. Mimi ni mtu sasa, mimi nasema ya kwamba mimi si kiongozi wa Burera wote, mimi ni kiongozi wa Kenya mzima, mahali popote nitaingia. So kila mahali wanalia, Wakalenjin wananiambia hao wakitoka kusema Ruto ni mbaya, hawawezi lala kwa hiyo nyumba. Hiyo ndio kitu inaendelea Eldoret. Ukisema tu Ruto ni mbaya, huwezi lala kwa hiyo nyumba. Hata Lawi amenipigia simu akaniambia hiyo vita ya Sondu wakati iko maisha yake iko hatarini, wanamtishia kila wakati. Akaniambia yeye anataka kushift atoke kwa siasa afanye kazi ingine. Mimi nikamwambia hiyo ni shida yako, hiyo sio shida yangu. Ukitaka ushift shift, ukitaka ukae hapo, ukitaka usupport Ruto support Ruto, ni mtu wenu, kwa sababu sisi tuko na democracy. Mimi niko na right ya kusema Raila Odinga it is my president, na ikuwe hivyo, na hakuna mtu atanitishia. Mimi si mtu wa kutishiwa. Na mimi niko na makende mbili venye Ruto ako na mbili, niko na makende mbili venye Gachagua ako na mbili. Sasa navaa longi, Gachagua anavaa longi. Hii Kenya sisi kuna tofauti ya mwanaume na mwanamke. Mwanamke ako na matiti, mwanaume ako na ndevu na makende. Hiyo ndio inajulikana hii Kenya. Wewe watu wanakaa kwa kona fulani wanasema ati wewe Okanga tutakuua. I'm ready to die. Mimi ni mtetezi wa Wakenya Kenya mzima. Sitetei watu wa Matungu, sitetei watu wa Kakamega. Mimi nacheza roli ya Kenya mzima. Hii maneno naongea inaenda Kiambu, inaenda Rift Valley, inaenda Baringo, inaenda yani all over mpaka Ghana, South Africa, Zambia, Europe, wapi. Yani mimi nimekuwa mtetezi wa Wakenya. Kwa hivyo mimi nataka niambie Wakalenjin, mtu akikaa kwa kona ata anapigia mimi private number kuniambia uachane na Raila ama utoke kwa siasa ama uende mbinguni, yeye ndiye atatangulia kukufa. Na Raila Odinga amezika president wa tatu hii Kenya, amezika Kenyatta, amezika Kibaki, amezika Moi. Tunabakisha kuzika wanne na hatujui ni nani.
Nice. Maybe Nuru, unaweza tuambia unadhani President Ruto kwenda Nyanza alikuwa anaenda kwa sababu ya maendeleo ama alikuwa anaenda kwa sababu ya kampeni?
Ruto kwenda Nyanza, hiyo yako ifika ine unaka, nani unakata please. Ruto kwenda Nyanza, mimi naweza sema hajaenda maendeleo, ameenda kuangalia Nyanza, watu wa Nyanza wanakaa namna gani, watu wa Nyanza wanakaa aje. Na ndio unaona wakati amefika huko ameona ni kama kidogo ametumia pesa, na Ruto anajikaranga mwenyewe, anasema mzuri mahali yeye anatoka. Raila Odinga alipata 21%. Nyanza Ruto alipata 1%. Nani alipita kura? Raila Odinga alipita kura clean yeye mwenyewe. Unajua hii mdomo inaropokwa.
Na hii ulimi pia inaropokwa na inaweka maneno kinagaubaga wazi. Uweze niambia nimekuja kwako nimepata 21% out of 100, nimechukua 21. Kwangu umechukua 1% na umenishinda aje? Kama kwako nimepata 21%, kaunti zingine kuonyesha nimepata 8 8 8 8. Mimi ndio nimewin election. So sisi tunajua Ruto yeye ako kwa kampeni. Na mimi nataka niambie viongozi wale wako Azimio wasikuwe wanategemea Raila awawekee rally. Kila mtu aamuke, atembee, aongeleshe watu wao. Saa hii Raila Odinga amenyamaza, hakuna mtu anaongea, hakuna, huwezi sikia. Lakini Raila Odinga wakati ataweka tu mkutano tak, wanaanza kudandia. Na mimi nashukuru Raila Odinga anyamaze hivyo. Mimi niko na furaha kwa sababu hao Wakikuyu na Wakalenjin wamekuwa na kaswende ingine mbaya sana, ni kama kisonono imeshika mwanaume. Ati uchumi ikipanda wanaambia Raila ongea. 2027 tukifika kwa election Raila ni mganga, ni mgoroki, ni mzee wa kitandawili. Mbona saa hii wasiseme ni mzee wa kitandawili saa zile uchumi imepanda? Sasa baba anyamaze hivyo hivyo. Wakenya wa Azimio, sisi kama watu wa Azimio hatuna hasara kwa sababu tulipigia Raila na Raila akafeli. Venye wanasemanga Raila alifeli, lakini sisi tunajua president wetu Raila Odinga alipita. Watu wa UDA sasa ndio wako na shida kwa sababu zile vitu walikuwa wanatarajia ni tofauti. Sasa hiyo walikuwa wanaambiwa mafuta itafika 200, Uhuru aliacha mafuta ikiwa 145. Ruto akashukisha bei mpaka 211. Ameshukisha bei na iko sawa. Kutoka 145 mpaka ameingia kwa serikali akashukisha hiyo mafuta mpaka 211. Ushuru ilikuwa 8%, ameshukisha huyo ushuru kutoka 8% mpaka 4%. So sisi tuko sawa. Watu wa UDA wajipange huku, Azimio tujipange huku. Na maneno inaenda sambamba tu.
Nice, tumeona the president akiwa huko Nandi alikuwa anasema hii serikali bado ni ya shares, lakini president akiwa Nyanza kule anasema kila mtu ako kwa serikali. Unadhani President Ruto na Gachagua kuna vile wameanza kukosana?
Gachagua umbwa ilimuuma na wako mtibu mzuri. Kichwa yake ni mbaya, ni mwendazimu. Gachagua ni mwendazimu. Mimi nasema hapa Gachagua ni mwendazimu kwa sababu hatujaiona deputy president ambaye anasimama anasema ya kwamba hii ni kampuni. Ndio tumeona mara ya kwanza deputy president kuropoka ati hii kampuni ni ya shareholders. Kuna wale wako, kuna wale.